Na kwa namna inavyothibitishwa kuadhimishwa kote duniani, siku hii imeendelea kuleta hamasa kwa wanawake, kuongeza nguvu ya kuithamini, kuiheshimu na kuiadhimisha kama namna mbalimbali, ikiwa ni njia ya kupeana motisha katika ufanikishaji wa majukumu yetu ya kila siku katika makundi mbalimbali. Na ndio maana sisi kama UWT kwenye maadhimisho haya, viongozi wetu wa kitaifa wataadhimisha kwenye mikoa mbalimbali wakishirikiana na wanawake wa UWT, lakini pia wanawake ambao wamekusanywa na serikali ili kuendelea kudumisha utamaduni huu mzuri. Na sisi tunatumia siku ya leo kuomba rai kwamba maadhimisho haya popote yanapofanyika nchini Tanzania, wanawake tujitokeze kwa wingi. Kesho mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania ndugu Mary Pius Chatanda ataadhimisha siku hii mkoa wa Songwe. Lakini Jumamosi tutakuwa mkoa wa Dodoma na Mheshimiwa Rais kwenye kongamano kubwa la nishati safi. Lakini pia tutakuwa kuna makongamano yako mengi. Kwa hiyo naomba sana kina mama mtege sikio. Ukisikia kuna kongamano eneo ambalo ni karibu na kwako, nenda, jitokeze, kasikilize. Kuna mambo mengi yanayojadiliwa kule ambayo yana faida kwetu sisi wanawake, lakini ukienda na wewe unapata hamasa ya kupambana. Ndugu zangu, UWT inaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuadhimisha siku ya wanawake Tanzania yenye kauli mbiu wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, kwa kufanya shughuli mbalimbali, na kama nilivyosema hapo awali, ikiwemo kushiriki kwenye makongamano ya siku ya wanawake katika mikoa yote nchini pamoja na kufanya shughuli nyingine za kijamii. Na kama nilivyosema, viongozi wetu wa kitaifa na wao watashiriki na mabango yameanza kutembea. Kwa hiyo tunatumia hii fursa kuwasihi wanawake wote kushiriki kamilifu na viongozi wetu wa kitaifa tukiongozwa na mwenyekiti wetu mama yetu kipenzi ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, mama yetu Mary Pius Chatanda. Lakini sambamba na hayo, katika kuadhimisha siku ya wanawake, UWT, na hapa naomba tutege sikio zaidi, katika kuisha uhai wa wanachama wake, imekuja na kampeni mahususi ya kuhamasisha wasichana na wanawake wajiunge na UWT kidigitali. Wote tuseme kidigitali. Kinini? Kidigitali ama kielektroniki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana UWT, mjiunge na jeshi la wanawake wapambanaji, wachapakazi, wapenda fursa na wapenda maendeleo. Kwa hivyo kwa wale wote kama nilivyosema pale mwanzoni ambao hawajasajiliwa, leo hii tumekuja na huduma hiyo pia. Katibu wa mkoa na timu yake wamejipanga kusajili wanawake kielektroniki. Dunia sasa hivi imebadilika. Tunataka kuliona hili jeshi letu tunalisoma kwenye kiganja cha mikono yetu. Kwa hiyo tumetoa maelekezo mahususi kwa makatibu wote wa mikoa na wilaya kuhamasisha wanawake wote kujiunga na UWT, lakini kujisajili kidigitali, kielektroniki kwenye mfumo maalum ambao unapatikana kwenye CCM app yetu. Na hili tunalisisitiza. Hata wewe mwanamke ukienda kwenye kongamano, ulizia hii huduma. Ulizia huduma kwamba katibu wangu nataka kujisajili, najisajili wapi? Kwa hiyo sisi tukiulizia hii huduma itawapa moral pia na makatibu kuweka kasi katika kusajili wanachama wa UWT, na mkisomeka kule fursa ni nyingi kweli kweli. Tunajua kina mama mnahitaji mikopo, tunajua mnahitaji kuendelea kuwezeshwa kiuchumi. Kwa hiyo fursa ya kujiandikisha kwenye mfumo wetu utatusaidia sisi kuwajua kina mama tuliokuwa nao, hali zao zikoje na jinsi gani ya kuwasaidia Moja moja ama kwenye makundi ambayo mnaweza tukasema tunawaweka. Kwa hiyo naomba niwasisitize, na haya ni maelekezo tumetoa kwa makatibu wetu, tunakwenda kidigitali, tunakwenda kielektroniki, hakuna kulala, lazima tusajili wanawake wote wa Tanzania kwenye mfumo wetu wa UWT ambao uko kwenye CCM app. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, UWT tunaendelea kusisitiza wanawake wote kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika kuongoza nchi yetu, na siku zote amekuwa ni mfano hai na kielezo kwetu namba moja, kama nilivyosema, cha uwezo wa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kijamii. Sisi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alipewa madaraka nchi kwenye kipindi kigumu kweli kweli. Kweli si kweli? Lakini mwanamama huyu ameonesha ujasiri, ameonesha uwezo wa kiongozi mkubwa sana, na mpaka leo hii tumeweza kupita kwenye yale mapito tukiwa wamoja, tukiwa salama. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Tusingekuwa wamoja, tusingekuwa salama, kuna watu wasingekuwa hata na jeuri kusema wanaandamana barabarani. Lakini mama ameruhusu na anawapa na ulinzi, kwa sababu mama anajiamini. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais, ni mama anayejiamini. Ndio maana chokochoko, maneno havimsumbui. Lakini imani yake inakuja kwa sababu anajua wanawake wenzake tunamuunga mkono. Lakini sio tu wanawake, tunaona Haji naye amekuja hapa. Wanaume nao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wanaume mpo? Kwa hiyo tunaomba sana wanawake wote wa Tanzania tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa UWT, tuendelee kusemea kazi njema ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kwa ajili ya Watanzania. Kwenye maeneo yetu kazi hizo zinaonekana. Tusisemee na tusichoke kuendelea kuwaelimisha Watanzania, kuendelea kuwasikiliza Watanzania na kuendelea kuwaonesha Tanzania kwamba rais tuliye naye anafanya kazi kubwa halali kwa ajili yetu na ana matumaini makubwa sana na ile Tanzania anayoiona ataifanikisha. Kwa hiyo sisi UWT tunaendelea kutoa maelekezo na tunaendelea kuwashawishi na kuwasisitizia wanawake wote wa Tanzania tumuunge mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika hizo jitihada na juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, leo hii tupo hapa na tutazindua ili kundi. Sasa sijajua ameshaamua tujiite Samia Queens. Samia Queens oye! Samia Queens oye! Tutazindua hapa kundi la Samia Queens ambalo linahusisha wasanii wetu wanawake hapa nchini ambao unajua, na hapa naomba niseme, imezoeleka wanawake hawezi kushirikiana. Imezoeleka wanawake hawapendani. Wanawake hatupendani kweli? Imezoeleka wanawake hatuwezi tukaheshimiana kila moja kwa nafasi yake, na tukatambua kwamba kila moja ana kudra na talanta alizopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo historia Hiyo dhana imefutiliwa mbali chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kushuhudia wasanii wa kike wanaungana. Na ukiangalia wengine watasema wenyewe Mwasiti anacheka. Wanapewa bifu bifu hivi kwamba fulani hawezi kuimba na fulani, fulani hampendi fulani, lakini hawa walikuwa ni wepesi sana kuungana kwa sababu ya mapenzi na heshima waliokuwa nayo kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi sina shaka hiyo ari, maanake niseme tu ni ari fulani mpya imetokana na falsafa ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana falsafa yake ya 4R. Katika zile ana ile moja anasema ustahimilivu, Resilience, resilience Kiswahili yake si ustahimilivu. Kwenye R moja kuna ile kwa Wazaramo wenzangu wanasema resilience, ustahimilivu, kwamba tunaweza kuishi pamoja pamoja na tofauti zetu, tukaishi pamoja, tukaheshimiana. Sasa hawa wameonyesha ustahimilivu kwamba wameweza kuacha tofauti zao, kuacha mashindano ya kimziki, ya kimuonekano, ya kimtazamo na kuja pamoja kwa heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kutunga wimbo utakao kwenda kuamsha hisia na ari na hamasa kwa kundi kubwa la wanawake kuendelea kupendana, kuheshimiana, kuungana na kushirikiana. Sasa sijajua kama mitambo iko tayari, lakini sasa ningependa kupisha hilo zoezi la hili kundi waliojiita Samia Queens na waweze kutuimbia huo wimbo maalum ambao wameutunga, na nyinyi wakina mama mliokuja hapa mtapata fursa ya kusikia kwa mara ya kwanza kabisa, mjipigie makofi. Na tuna imani yoyote atakayesikia huu wimbo atahamasika kufanya kazi kwa bidii zaidi, atahamasika kutumia talanta yake katika kujikwamua kimaisha, lakini atahamasika kunyanyuka tena kama alikata tamaa au kama alikuwa anaona pengine maisha sio vile alivyotegemea yawe.